DJ mlete mgombea wetu.
Ameboresha elimu, sekta ya afya, pia barabara. Tumchague tena yeye, wanafaa mtu asikudanganye. Amejipanga kutuletea maendeleo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Bukombe, ndugu yangu na kakaangu Said Juma Mkumba, waheshimiwa sana wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya yetu ya Bukombe, wapendwa sana wajumbe wa MkutanoMkuu wa CCM wilaya ya Bukombe kutoka kata zetu 17 na matawi yetu 94, na ndugu zangu wagombea wenzangu, kwanza naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutana hapa leo. Katika mkutano huu tulipaswa kuwa watu 580. Mungu ametupa neema watu 569 tumehudhuria kwenye mkutano huu. Nawashukuru sana ninyi wajumbe wa MkutanoMkuu, kwanza kwa kunichagua tena katika kura hizi za maoni. Na nieleze hapa, hizi ni kura za maoni. Kuna vikao vingine vya chama vitaendelea kwa ajili ya kuthibitisha uteuzi wa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukombe. Kwa hiyo naomba niwashukuru mno. Kura hizi mlizonipa ni kura ambazo zimenishangaza. Kwanza sikutarajia kupata kura nyingi namna hii, kwa sababu aina ya wagombea na idadi ya wagombea tuliokuwepo tulikuwa wengi sana. Nadhani katika historia ya hivi karibuni ya Bukombe kugombea tumevunja rekodi ya kuwa na wagombea 12. Ninawashukuru mno. Mimi sina chochote cha maana kuliko wenzangu. Mmeniheshimu, mmenichagua, tumefanya kazi pamoja kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Na kama ambavyo nimekuwa nikiwaeleza kwenye mikutano mbalimbali tunapokutana, mbunge mzuri anatengenezwa na wapiga kura na mbunge mbaya anatengenezwa na wapiga kura. Vile nilivyo mimi ni zao la mikono yenu. Sijajifunza mahali popote siasa, na wala hakuna jambo hata moja ambalo mimi naweza kulifanya binafsi isipokuwa kwa kushirikiana na nyinyi. Mmeniheshimu sana. Mmeniheshimu na mmeniinua mno. Na heshima yenu imenipa heshima kubwa ambayo nimeipata, heshima ambayo kitaifa na kimataifa, na mimi leo wamejua Doto ni nani. Nawashukuru mno, Mungu awabariki sana, asanteni sana. Nataka niwahakikishieni kwa kura mlizonipa, mmenipa nguvu mpya ya kwenda kuwatumikia maradufu. Nitakwenda kufanya kazi kwenye kata zetu zote, kwenye vijiji vyetu vyote na kwenye vitongoji vyetu vyote kwa nguvu zetu zote. Niwaombe wana Bukombe, haya mambo ya uchaguzi yamepita. Kila mtu ana maono yake, kila mtu ana fikira yake. Na kuna mtu mwingine inawezekana haji Bukombe mara kwa mara, anadhani tuko nyuma sana, lakini tukipimwa katika wilaya zilizoendelea mkoa wa Geita, sisi ukitoa wilaya ya Geita pamoja na Chato, sisi tumetoka mwisho, tumesogea sana. Lakini fedha tunazopata za maendeleo kwenye wilaya ya Bukombe, sisi ni wa pili kwa mkoa wa Geita. Tumepata maendeleo mengi, mitandao ya barabara. Wengine wamezungumza barabara hapa, bahati mbaya hawaji likizo. Barabara tulizokuwa nazo na mtandao wa barabara mwaka 2015 tulikuwa na kilomita 256 peke yake. Leo mtandao wa barabara unaohudumiwa na serikali kwenye wilaya yetu tuna kilomita 1450. Hii ni historia, hatukuwahi kuwa hivyo. Tuna changamoto ya barabara ndiyo, kwa sababu mvua kubwa zilizonyesha na hizi barabara tunaanza kuzitengeneza. Nataka niwahakikishieni, kusema na kutenda kutaendelea kuwepo kwenye wilaya ya Bukombe, kwa sababu ninyi wana Bukombe ndio nguvu yangu, ninyi ndio mnaoniinua kufika hapa nilipo. Hakuna mtu mwingine anastahili kubeba sifa ya aina yoyote isipokuwa ninyi wananchi wa Bukombe, wana CCM ambao mmeniinua mpaka nimefika hapa. Nataka niwahakikishie kwa moyo wa dhati na kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa, mimi ninatamani sana msijutie kura yenu kunichagua kuwa mbunge wenu. Kwa wagombea wengine wote mliogombea, nawapongeza sana kwa kuchukua fomu. Nawaombea kwa Mungu, Mungu awatie nguvu huko mtakaporudi. Lakini nataka niwahakikishieni kwamba mara nyingine mkija kugombea, pimeni kwanza. Unajua wakati tuna kiu ya kuungana wana Bukombe, wakati tuna kiu ya kufanya maendeleo wana Bukombe, wakati huo huo ndio tunapaswa wote tuungane kwa pamoja tuibadilishe Bukombe.
Haya mawazo yote yaliyosemwa hapa ya shilingi kuanzisha mabwawa, nimekuwa mbunge miaka 5 sijawahi kumuona amenipa mawazo hayo. Na wengine wengi mmekuwa na mawazo mazuri hapa, hamjawahi hata kunipigia simu kuniambia kuna jambo limetokea tufanye pamoja. Walioshikilikangalia kule unamwiza, lakini tutaki tupore pore watu. Ya Mungu milele kapamile. Tumefanya miradi ya maji kwenye wilaya hii. Mkurugenzi yuko hapa atawaambieni. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Bukombe tumepata bilioni 5 za maji hapa Bukombe. Wengine wanazungumza kiwanda, tuna fedha tayari kwa ajili ya kujenga kiwanda cha asali na milioni 400 ziko kwenye akaunti. Hatutaki mbombela, tunataka maendeleo. Watu wanazungumza vyuo vya VETA. Mimi na mkuu wa wilaya tulishaomba kempi ya Strabag tuigeuze kuwa chuo cha VETA na tumeshapata kibali. Mnataka nini? Niwaombe wana Bukombe, kwa kura zenu mlizonipa, tuungane, tupendane. Hii ndio wilaya pekee kwenye mkoa wa Geita ina mchanganyiko maalum, ina makabila mengi kuliko wilaya yote mkoa wa Geita. Tusibaguane kwa makabila yetu, tupendane, sisi ni wana Bukombe. Tuthaminiane, sisi ni wana Bukombe. Tuijenge Bukombe yetu. Tutapimwa sio kwa kabila, tutapimwa kwa kile tutakachokifanya kwa vizazi vinavyokuja. Tukisema kwenye elimu, hivi ninavyoongea hapa, msimamizi wa uchaguzi leo ninavyozungumza hapa, tumepata fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu wilaya yetu ya Bukombe. Mkoa mzima wa Geita sisi ni wa kwanza. Tuna zaidi ya bilioni 1 ziko hapa. Tunafungua shule mpya za primary pale Kanemba, kwa watu wa Uyevu wanajua, sio Kanemba, Ibamba. Tunafungua shule ya Azimio, tunafungua shule Ibamba, tunafungua shule pale Masambi, tuna wale watoto wasivuke lami kwenda kule. Tunaongeza miundombinu kwenye shule mbalimbali. Nolemu ababosonzo kale wa milioni kita wa milioni 40. Tunaanzisha shule pale Gengeni. Tunafanya hivyo kwa ajili ya kuacha alama kwa watoto wetu. Mmenipa heshima kubwa wananchi wa Bukombe. Mimi nisingekuwa mbunge, mlivyonichagua tu mara ya kwanza. Miezi minne baadaye nikateuliwa bungeni kuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini. Kamati ngumu ambayo ilikuwa chanzo cha kashfa na kuanguka kwa serikali. Baada ya muda, mimi Doto Mashaka Biteko nikateuliwa kusimamia kamati mbili za uchunguzi za Mheshimiwa Spika. Ya kwanza kuchunguza madini ya Tanzanite, lakini ya pili kuchunguza mikataba ya gesi iliyoingia huko nyuma. Baada ya muda nikateuliwa kuwa naibu waziri wa madini na baadaye nikawa waziri wa madini. Na kwa kuwa waziri wa madini, tulivyokutana kwenye nchi zote zinazozalisha almasi Afrika, mimi mbunge wenu nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa nchi zinazozalisha madini ya almasi Afrika. Tukienda kwenye mawaziri wote wa madini nchi za SADC, mimi ndio mwenyekiti wao. Sasa heshima hii kubwa mlionipa ndugu zanguni, heshima hii mlionipa, nianze kubadilisha mwondoko? Hapana. Ninachomwomba Mungu niwatumikie kwa uaminifu, wala nisiinue kiburi mbele yenu. Na ninyi mnisaidie jambo moja, niambieni ukweli, wala msinipambe. Nitakapokosea niambie hapa unakosea. Nitakapopatia kama binadamu inastahili pia kuambiwa hapa umepatia. Ninachotamani tukione watoto wetu wakija wakute Bukombe iliyo bora zaidi kuliko tuliyoikuta. Nawaombea kwa Mungu awabariki sana. Ninawaombea kwa Mungu wote mliogombea. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. Ikiwa chama kitaamua kupitisha jina langu kwenye vikao vyake kikaniteua, nataka niwahakikishieni hawa wote tuliogombea tutashirikiana nao. Tutashirikiana nao. Ni wao tu kusema wana nafasi, wakiwa na nafasi tutashirikiana nao.